Idadi hii kubwa tunayoiona hivi sasa ya watia nia hasa katika upande wa ubunge inamaanisha nini?
Ina tafsiri tofauti. Inawezekana ni kwamba kazi inaonekana ni nyepesi sana, au inawezekana watu wanaona kwamba waliokuwepo hawajafanya kazi vizuri, kwa hiyo watu wengi zaidi wanataka kuwapokea. Lakini inawezekana ni kazi nzuri kwamba watu wanaona ndio sehemu ya nani ya ambao wanaweza wakaendesha maisha yao, kwa sababu wakati bunge linavunjwa na Rais Magufuli kuna mzaha kidogo ulitokea mitandaoni, watu wakasema kwamba wakaonyesha yani mjenga ni ule ukumbi wa bunge ukiwa tupu, wakasema kwamba hii sasa ni nani nafasi za kazi, afu mwenye sifa ya kuingia mle ndani ni kujua kusoma tu na kuandika. Kwa hiyo kuna sababu nyingi. Sasa kama watu wangekuwa wanafanya kazi zao vizuri, yani bunge lingekuwa linajengwa katika viwango vya hali ya juu, mimi nadhani kuna watu wangekuwa wanaogopa sana haya majukumu ya uwakilishi, majukumu ya kuisimamia serikali. Sasa inaonekana pengine watu wanaona ni kazi ambayo kila mtu anaiweza, ndio maana watu wanakimbilia kwa bidii sana.
Kwa nini idadi hii kubwa imekuwa ni kwa wabunge na si kwa urais?
Kwa urais tumeona CHADEMA amekuwa na watu wengi pia, lakini CCM ni kwa sababu ya utamaduni wao. Utamaduni kwamba rais akiwa katika muhula wake wa kwanza, wana utamaduni wao wa kumwachia agombee muhula wa pili bila kipingamizi. Lakini Zanzibar tumeona pia na wenyewe wametia fora, watu 32 walichukua fomu, 31 wakarudisha, mmoja tu ndo ambaye alijitoa. Kwa hiyo na kwenyewe pia inaonekana ni mwamko. Lakini wakati mwingine unaweza tukaona kwamba kutoka zama moja mpaka zama nyingine hali inabadilika. Unajua zamani kidogo kulikuwa mtu akitaka kugombea uongozi, wakati mwingine pengine kijiji au jimbo wanajipanga, wanamtafuta kwa sababu pengine msomi wao ni mmoja tu au wasomi wao ni wachache au mtu ambaye wanamwamini ni mmoja. Kwa hiyo wanajenga ushawishi na nini. Siku hizi yani ukisubiri kwamba wananchi watakuja kukushawishi wewe ndio ukagombee ni kazi sana. Kwa hiyo inabidi mjitokeze. Sasa wakati unajitokeza unakuta na wengine pia wanajitokeza. Kwa
Umegusia pale mwanzo kwamba watu wengi wanaona kwamba ni kazi tu rahisi ya watu wengi kuifanya. Ni kujitoa kwa hawa wabunge kutumikia wananchi au hamna kazi nyingine za kufanya?
Kazi nyingine mimi nadhani zipo. Unajua wanasema ni sayansi ya siasa tu kwamba kitu chepesi au kitu rahisi kufanya watu wengi zaidi watajitokeza wende wakakifanye. Sasa mtu anaamini kwamba nikipambana leo nikaenda nikashinda ubunge basi pengine maisha yakabadilika. Hiyo pia kuna hizo ni hisia au ni mitazamo ambayo iko mtaani. Lakini pia mimi nadhani pia kipindi hiki kwa nini CCM wamejitokeza wengi sana? Niangalia kama jimbo la Sumve watu 41 wamejitokeza. Sasa sijui labda kwa sababu Mheshimiwa Ndassa Mungu amemchukua, kwa hiyo ndio maana umeona kama ni jimbo ambalo liko wazi zaidi, lakini mwitikio ni mkubwa. Sasa hii ukiangalia pengine kutokana na siasa hizi za tangu mwaka 2016 kumekuwa na nyakati ngumu sana za wapinzani, ubunge viti nani, ubunge uchaguzi mdogo hawajawahi kushinda jimbo hata moja, udiwani watu wanahama. Kwa hiyo pengine watu wanaona kwamba njia rahisi zaidi ya kushinda ubunge ni kwenda kupambana na CCM, wakiamini kwamba mtu akishinda, ukishapambana na CCM ukapata kura nini, kura za maoni zikatosha, ukienda sasa kwenye uchaguzi ni rahisi kulishinda lile jimbo. Kwa hilo pia inawezekana ikawa ni sehemu ya nadharia za
Kwa muktadha huo huo tumeona watiania wa CCM ni wengi na umezungumza kwamba katika jimbo hilo la Sumve tunaweza kusema kwa mtazamo mwingine kwamba Chama cha Mapinduzi mvuto umeongezeka au ni rahisi kupata ubunge kule.
mimi nikisema, mimi nadhani hilo la pili ni sahihi zaidi. Ni rahisi kupata ubunge, sio ni rahisi kama utapitishwa. Ni mtazamo, lakini nadhani uchaguzi wa mwaka huu utatupa picha kubwa sana, kwa sababu sidhani kama mazingira yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa Novemba mwaka jana unaweza ukajirudia, au hizi uchaguzi mdogo Uliofanyika hasa kuanzia 2017 mpaka 2019, yale yale yaliyotokea yatakuja kujirudia tena. Mimi sidhani hata kama yatajirudia kwa sababu kutakuwa kuna picha tofauti, na ndio maana naamini pia wapinzani watakuja na approach tofauti, lakini wakati huo huo ni lazima uangalie wapi ni rahisi zaidi au kuna turufu zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani wana CCM wamekuwa na hope kubwa kwamba uchaguzi wa mwaka huu watakuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda, ndio maana wanaamua kuchuana wao kwa wao. Kwa hiyo inawezekana huko tuendako watiania wakaongezeka zaidi, kwa sababu wanaona kikwazo ni ndani ya chama tu. Ukishinda kura za maoni, basi upinzani watakuwa na wakati mgumu pengine.
Tukushukuru sana Luquman Maloto, asante sana, asante sana.
Mimi nakushukuru sana. Asante.